CHURA wenye mashepu fulani hivi.
Usoni, kifuani na nyuma.
Kwa watu wa Kiswahili neno CHURA limekombaini kutokana na mtoto wa kike, aidha kutokana na maumbile yake.
Zaidi CHURA inayozungumziwa CHURA ni wale wenye makubwa. Sasa wewe uko kawaida wastani. Kwa hiyo tunaweza tukakuita kama PISIKALI.
Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika kipindi changu cha Harakati za Kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa HKT Official, mwana harakati na harakati zangu za kitaa, bila kuwasahau watu ambao wananipa nguvu na wananifanya niendelee kuvimba katika jiji hili la Dar es Salaam. Bongo Nyoso. Yule yule, bila kumsahau Chidi the Director kutoka Marekani pamoja na Wakongo wote ambao wanasupport Vijana Power TV, Kenya, Uganda, Kongo, Canada na Marekani, au sio? Bila kumsahau mtu wangu wa nguvu sana kutoka Mozambiki kule, yeye ananiambia Tifa, napenda sana TV yenu ya Vijana Power TV kwa sababu inafundisha, inaelimisha pia kila nachokitaka napata katika TV yenu ya Vijana Power TV na hakuna TV nyingine yoyote. Jamani, leo nipo Uswahilini. Tena nipo Uswahilini sio kidogo, si unaona mazingira yenyewe. Nipo Uswahilini ndio maana nimevalia wigi langu la Kiswahili Swahili, nguo yangu ya kitenge kama unavyoniona mtangazaji wako, nipo Uswahilini. Uswahilini la jamani. Leo Uswahilini bwana, kwenye harakati zangu za kitaa kuna jambo kidogo hapa nimekuja kuongea na watu, baadhi ya watu, au sio? Ndio ngombe leo nipo kiuswahilini Uswahilini. Hivi nini maana ya PISIKALI? Sio Uswahilini tu, hata wewe unaotazama sasa hivi Vijana Power TV, mtazamaji wangu, naomba hapo chini kwenye komenti yako uniachie nini maana ya PISIKALI na nini maana ya CHURA, si ndio? Basi twende break fupi, alafu tutarejea.
Vijana Power.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Anaitwa Sister Queen.
Dada Queen, nini maana PISIKALI?
Mimi mwenyewe nasikia hilo neno la PISIKALI, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona labda ni kitu yani wanakiona labda kizuri, au PISIKALI ni mtu unaweza ukaamua tu kumuita mtu PISIKALI, yani kwa mtazamo wangu mimi, lakini sijajua sana kwa ndani zaidi kwamba PISIKALI ni nini.
Kwa PISIKALI kwa sababu ni mtu mzuri.
Yeah.
Tena kwa mtoto wa kike.
Yes.
Asante.
Asante, nashukuru.
Vijana Power.
Habari?
Nzuri, za kwako?
Salama. Hivi kwa nini watoto wa kike wanaitwa PISIKALI?
Unajua neno PISIKALI lina maana nyingi. Kuna mwingine PISIKALI anatumia kisura labda kwa uzuri wake. Kuna mwingine PISIKALI anamuita kwa yule anayetembea uchi.
Kwa wale nao wanaotembea uchi ni PISIKALI.
Yeah, kwa ninavyojua mimi.
Na wale ambao wanaitwa CHURA?
Wale wanaitwa CHURA wenye mashepu fulani hivi ndio watu hutumia kauli hiyo.
Wapo kwenye kundi gani hapo? Kwenye mzuri, mrembo, PISIKALI, CHURA, upo kwenye kundi gani katika hayo manne?
Mimi najiona kawaida tu.
Kwa upo kwenye uzuri, wala kwenye urembo, wala kwenye PISIKALI wala CHURA.
Yeah.
Sawa, unaitwa nani?
Asnati Rajabu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Vijana Power.
Mambo?
Safi, mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Christopher Daniel Fuande.
Sawa, Christopher. Hivi nini maana ya PISIKALI?
Nini maana PISIKALI.
Ya PISIKALI?
PISIKALI. Da. PISIKALI. PISIKALI niseme kama yani kama ulivyo wewe hivi, mtoto mzuri yani naweza nikakuita PISIKALI.
Na kwa nini nyie wavulana mnakuwa na kauli zile ambazo demu akipita au mtoto wa kike akipita au msichana mnaweza kusema yule CHURA yule, unajua, au CHURA wangu yule, unajua? Kwa nini mnaitaga wanawake CHURA?
Unajua neno CHURA, yani huyo anayetumia neno CHURA, niseme kwamba huyo niseme kwamba yani kama anakosea maadili kwa mwanamke. Alafu kingine ibilisi ya mwanamke ambao kama iliwekwa kwa yani ibilisi iliwekwa usoni, kifuani na nyuma, kwa sababu akiwa anatembea mnamwangalia, watu wanaangalia sura, alafu wanashuka wanamwangalia kifuani, akishageuka wanamwangalia nyuma. Kwa hiyo tuseme kwamba moja au nyingine kwa hiyo ndio iko kama hivyo, ibilisi kubwa ya mwanamke ndio ilipowekwa hapo.
Kwenye maumbile yake.
Ya maumbile yake.
Ndio maana mnamuita chura.
Yeah, chura, piskali, kila mtu ana usemi wake anapopenda kusema. Kwa hiyo ibilisi kubwa iliyokaa pale ndio inasababisha watu wanakuwa wafanya nini?
Sasa kwa mimi hivi unavyoniona kuanzia juu mpaka chini, nipo kwenye kundi gani? Kwenye mrembo, mzuri, chura, piskali, nipo kwenye kundi gani?
Tuseme kama piskali kwa sababu chura, yani zaidi chura inayozungumziwa chura ni wale wenye makubwa. Sasa wewe uko kawaida wastani. Kwa hiyo tunaweza tukakuita kama piskali kwa sababu kembamba kembamba unaweza kuitwa piskali.
Shukrani sana.
Haina no.
Vijana Power.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Idaya.
Idaya. Hivi Idaya, nini maana ya piskali?
Piskali ni mtu ambaye msichana ambaye anajikubali, yuko smart. Yaani appearance yake inaruhusu kuitwa piskali.
Kwa hiyo wewe hapo upo kwenye kundi gani? Kwenye mzuri, kwenye piskali, kwenye mrembo, wewe upo kwenye kundi gani hapo?
Yaani mimi nipo kwenye uzuri.
Au upo kwenye piskali?
No.
Shukrani.
Asante.
Vijana Power.
Mambo, unaitwa Blaza nani?
Safi, mambo. Naitwa Brother Frank.
Sawa. Hivi kuna maneno hivi wasichana wanapenda kujiita au wanaitwa, utakuta mtu anaambia piskali yule, hivi wanamaanisha nini? Au nyewe wavulana mnakuwa mnamaanisha nini kumwambia mtoto wa kike ni piskali?
Kwa uelewa wangu piskali maana kwamba inakaa kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ambaye ni mzuri, anayejikubali, mwenye confidence na anayetambulika katika mazingira anayoishi. Huyo ni piskali.
Kwa sababu anajiamini. Kwa umeshatoa kwenye mzuri ukaingia kwenye piskali. Na mtu unakuta mvulana anamwambia da, yule dem chura sana, anamaanisha nini?
Hiyo ni rejista mtaani. Kwa watu wa Kiswahili neno chura limekombaini kutokana na mtoto wa kike, aidha kutokana na maumbile yake. Yule mwanamke ni chura sana. Maana yake mazingira anayoishi na yeye maisha yake yalivyo na mwili wake ulivyo anavutia.
Ndio anaitwa chura. Unaitwa nani bro?
Naitwa Frank Pius Mbunda.
Shukrani.
Asante na wewe.
Vijana Power.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kuwa na mimi mwanzo wa kipindi changu mpaka hivi ninavyofika tamati. Tumeona, tumejifunza nini maana ya piskali. Tumewasikiliza watu yani tofauti tofauti, nikimaanisha wa kike na wa kiume, na wametuelezea nini maana piskali, nini maana ya chura. Hatimaye na mimi leo nimesifiwa eti mimi piskali jamani. Ndio maana kwambia Uswahilini la sana, na hizi la unapata Vijana Power TV peke yake. Mchongo upoje? Mchongo upo hivi, shika simu yako, ingia YouTube. Nenda pale andika Vijana Power TV kwenye kusearch. Ukishaandika Vijana Power TV itakuja alama nyekundu pale ya kengele, utabonyeza alama nyekundu, utakuwa tayari usha subscribe, au sio? Hapo unakuja unaangalia vipindi, miziki, movie, kila kitu vinapatikana katika Vijana Power TV, au sio? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Instagram tunapatikana Vijana Power TV, Facebook tunapatikana Vijana Power TV. Asante sana Chidi Director, bosi wangu, au sio? Mimi na wewe tena tukutane wiki ijayo, bila kumsahau jamani, samanini hapo kidogo, ambaye ananifanya mimi ning'ae na ukaa nyuma ya kamera anaitwa Masunda.